Hatari baby we. Oh, ya dunia ni magumu. Mimi nawapa dawa. Ila kikubwa maokoto. Vijana,
Ndio mkuu.
Ndio.
mune maokoto
Hapo sijakuelewa maokoto ndio nini?
ni pesa.
Pesa tukifanikiwa hamna shida mkuu, hamna shida.
Tutaleta mkuu. Yaani sisi jambo letu likifanikiwa tu sela tunaleta.
Hamna shida kabisa.
Mmekuja kunikopa.
Hamna.
Kwa leo hatukuwa na hela lakini
Msiwe na shaka, mimi nimeletwa kwa ajili ya kuwasaidia, sawa?
tunashukuru.
Tunashukuru mkuu.
Nashukuru kabisa.
Ila mkishafanikisha hilo jambo lenu mtaniletea hapa 200,000.
Ndio.
Hamna shida. Ila utupunguzie kidogo.
Amutoi hela alafu unasema niwapunguzie?
200,000 hiyo nyingi.
Sasa mkijia nini?
Mkuu, tuna shida. Tusaidie, tukifanikiwa hiyo 200,000 itafika, hamna shida.
Sawa, na tukiendelea kubishana mutalia, maana wateja wanaoliaga ndio kama nyinyi. Kuna watu nitawatuma hapa, makofi yataenea.
Tutaleta.
Basi tutaleta, hamna shida.
Vizuri sana. Hatari baby wewe, nawapa mimi dawa, dawa ya kutisha, hiyo dawa ni jamani, kikubwa mufanye masharti. Hii hapa dawa ni hii, sawa.
Sawa.
Hii dawa inatakiwa mkachimbie chooni, sawa.
Sawa.
Ila hakikisheni asiwaone mtu yoyote yule.
Lakini mganga, kile choo tunachokitumia kina sakafu. Sasa hapo tunafanyaje?
Nje
Ah, inamaanisha mlangoni.
mlangoni pale mkachimbie chini.
Tukija kwenda kubomoa choo kuchimbia chini.
Hapana, mkishachimbia na mtu kama hawaoni, yule mtu atadata zaidi ya kudata.
Ndio.
Ndio tunataka hivyo. Maana jamaa anasumbua, sio poa, anasumbua sana mganga.
Hivyo hivyo.
Naona kabisa mke wake ana shende shendele inye gwedegwede.
Amenenepa huyo. Ah, kaka.
Na inaniuma sana.
Oh.
Basi mfanye hivyo, ila mkikosea masharti kitachowatokea, kwanza msije hapa, na kingine mutadata zaidi hapo.
Sawa.
Nyinyi ndio mutadata
Tuwe makini.
Mpe wewe dawa.
kupita maelezo.
Dawa mpe wewe ashikie.
Adari baby wewe,
Umechukua?
mchukue hii dawa, chukua.
Nichukue?
Chukua, usiogope, chukua. Vijana,
Ndio.
Ndio mkuu.
mnaweza mkaenda, ila kwa kuwa pale mwanamke yupo kwenye hilo kundi ambaye mke wake, inabidi mugeuke nyuma, mutikise matako kidogo, alafu muende.
Ndio.
Sawa, hamna shida. Kwa hiyo tugeuke hivi, tugeuke hivi, sijakuelewa.
Muangalie huku nilipo mimi.
Haya, haya sawa.
Nataka sasa tikisa kwa dawa. Mganga.
Haya, nahesabu moja mpaka tatu. 1, 2, 3, tikisa.
Allah. Allah.
Kiuno feni, kiuno feni.
Allah.
Haya, mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Mnaweza mkaenda. Hawa vijana wana shida sana. Kicheche alikuja hapa, nimempa dawa, nimemwambia fanya kazi uvae koti, na amenisikiliza, na wale na mimi nitaenda kufanikiwa.
Mimi ndo mganga Singo, najulikana Tanzania mzima.
Kaka, habari zenu?
Allah. Allah. Allah.
Niende hivi au niende hivi au niende hivi? Afu inabidi nipaue, nitoe bati hizi niweke nyasi.
Allah. Allah.
Unaona?
Allah.
Kwa nini nimekuona?
Kumbukumbu inakuja inatoka, inakuja inatoka. Sielewi nimekuona wapi, lakini kama nakuonaga onaga bila nimekusahau.
Wewe nimekuona wapi?
Mimi?
Eh?
Kwenye kanga.
Kwenye kanga.
Eh,
kumbe wewe ndio Jakaya Kikwete.
Ndio mimi, kumbe ndio. Sasa kuna sehemu nimekuona, kwani nimekuona wapi?
Nani mimi?
Eh?
Kwenye noti.
Ah. Eh? Kumbe ndio Julius Kambarage Nyerere. Sasa mbona wewe mrefu? Lakini yule namuonaga mweusi mweusi mfupi, sasa mbona kama mrefu Nyerere wewe?
Mbona una kitambi?
Ukiona
hapo sura hii kama inakuja.
Itakuwa wewe itakuwa umechanganyikiwa.
Wewe uko sawa sawa.
Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nani?
Ulikuwa unaenda wapi?
Au huku.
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 Sijui.
Nitakwenda na huku.
Ila wewe unajidanganya. Sio Nyerere gani huyu? Japo mweusi sawa amelingana, lakini mbona huyu mrefu? Huyo sio Nyerere. Haya. Nyerere mzee.
Ni nguo yangu ya ndani uliovaa jamani.
Wewe una akili timamu wewe?
Ni nguo yangu ya ndani.
Nguo yako ya ndani wakati mimi mzula huu.
Kaka, nguo yangu ya ndani hiyo.
Wewe mzula wangu mimi wewe umechanganyikiwa nini?
Nguo yangu ya ndani hiyo kaka yangu. Wewe uiangalie jamani.
Wewe unazo akili lakini.
Mume wangu.
Mume wako namna gani huyu mzula wangu, huyu mzula bwana.
Mume wangu. Hebu muone kwanza huyu mkaka jamani kavaa nguo yangu ya ndani jamani.
Mbona mnalala nyinyi? Ah.
Kwa mwanangu jamaa unajielewa.
Wewe sijielewa nini kwani na wewe nini kwani?
Yaani unavaa nguo ya mke wangu mimi?
Nguo ya mke wako iko wapi?
Wewe mwanangu unajitambua hebu. Hebu tulia kwanza.
Wewe mzula wangu babu vipi babu?
Wewe mbona kama umedata?
Kudata namna gani?
Acha ushamba.
Mzula wangu unasema nguo ya mke wako.
Tafuta hela mwanangu, hivi mwingine hauna mpango.
Mambo gani hayo?
Shamba ni.
Hapo namwambia mwenye nyumba mnahama nyinyi. Watu gani mnakula vizuri? Sijui
Naona unataka nihamishe mimi mwezi wa 6 hujalipa pango mshamba kweli.
kila siku mimi nalipa hapo. Hakuna siku imefika hatua ya mwisho mimi nikakosa kulipa.
Ulipe kila siku kwa
Wow.
Vijana, mimi nimewaita hapa kwa sababu nimepata malalamiko kupitia ile nyumba kule, kwamba nyinyi mnavyoishi kule mnaishi kwa malumbano sana, matatizo ni makubwa. Shida kubwa iko wapi katika nyinyi wapangaji niliowapangishia mimi? Shida kubwa sielewi. Hebu mniambie kwanza nyinyi katika nyinyi wote.
Unachozungumza baba mwenye nyumba kiko sahihi. Pale nyumbani sisi hatuishi kwa amani hata kidogo. Mke wangu akisahau chupi chooni unachukua unavaa kichwani. Yaani mazingira ni tofauti, ugomvi ugomvi. Mke wangu mimi amemtongoza sio chini ya mara tatu mara nne. Sasa baba mwenye nyumba, kwa hali kama hii tutafika kweli? Au unaonaje mke wangu?
Ni kweli anachoongea mume wangu baba mwenye nyumba.
Sawa vijana, nyinyi mna matatizo gani?
Ujue baba mwenye nyumba, wapangaji sote kama ndugu na kitu kimoja. Sasa ninachoshangaa mimi, ile nyumba tumeshindwa kuitoa zile bati tukaweka nyasi. Sababu majumba yote hapa mjini unaona ni abati hii abati. Sasa ile kwa nini tusitoe bati tukaweka nyasi? Huu ni utumiaji wa hela wa kijinga. Wewe unaona haki sawa hii? Hii unaona haki sawa? Eh? Unaona haki sawa baba mwenye nyumba? Au unasemaje ndugu yangu?
Hivyo hivyo kaka. Unajua baba mwenye nyumba, sio kama tunakuja hapa. Njiani tulikutana na mbwa hawa watatu.
Wawili.
Huyu mwenzangu mwoga sana, akaanza kukimbia. Tumekimbia, tumekimbia sasa kila tukiumbwa kona hawa. Kila tukiumbwa kona hawa. Nikasema kweli siku ya kufa mti kila nyani huteleza. Au sio baba?
Hivyo hivyo.
Baba mwenye nyumba, si umeona? Machizi sio machizi, wavuta bangi sio wavuta bangi, wanachanganya changanya tu mada. Hata sikia. Kama watu wako unaendelea kuishi nao pale, mimi naomba tu unipe ruksa niondoke nitafute nyumba sehemu nyingine. Kwa sababu wewe na mimi hatujagombana, hatujawahi kuvunjana heshima.
Haiwezekani. Kwa sababu gani? Nyinyi mmekuja hapa tangia kitambo kwa ile nyumba. Alafu hawa wamekuja tu karibuni. Pia niliwapa mtihani wanipe ya miezi 6, wamenilipa ya miezi 2. Huu mwezi wanaishi ni mwezi wa mwisho ambao nimewapa wakae, kama wanipe hela yangu niwatimue. Bado tu wanaleta matatizo. Nyinyi natakiwa mubaki, kwa sababu sina matatizo na nyinyi. Lakini hawa mlivyonielezea na wenyewe walipokuja hapa wametoa maelezo. Yaani wana matatizo, hao ndio wakuama, sio nyinyi.
Na maje?
Eti ndugu yangu unasema
Ame nani kaka? Nani ame? Mimi pale sihami. Kwanza nyumba yenyewe kwanza uchawi. Mimi juzi nenda kuoga pale chooni. Ikanikichota maji mkiteni. Maji yale churururu, nikichota hivi ya churururu.
na huyu mwenye nyumba itakuwa mchawi huyu.
Huyu mchawi huyu. Kwanza milango ukifungua lango nalia ndio, ndio. So uchawi huyu.
Ile nyumba gani ya kukaa ile? Kwanza nyumba ndogo.
Kwanza nyumba yenyewe ndogo, ukiingia ndani mnaingia hivi. Ame nipe na ama, mimi sikae hapo.
Nyumba gani? Tunakuachia nyumba yako. Na hapo tukija kukwambia kwamba sisi tunahama.
Vijana, mimi naamini mmepitia changamoto kubwa sana. Sasa mimi nina uhakika kutoka kwa hao walivyotoka wameshajihamisha. Mimi nawapeni bonus ya miezi kama 3 au 4. Pale mtaishi free bila kutoa pesa ya pango.
Sio hela ya pango bwana. Ile nyumba bwana kama nyumba zingine. Hivi mke wangu tunaendelea kukaa.
Tuendelee tu kukaa mume wangu, sababu kero ilikuwa ni wale. Tuendelee tu kukaa, tunaenda wapi?
Basi haina shida mzee. Sisi tutaendelea kukaa.
Kama muishi salama, shemeji.
Haina shida. Sasa Ungetuacha sisi tuondoke basi, maana wale jamaa wanaotangulia wale wanaweza wakakiwasha.
Sasa hapo mnaweza kuondoka. Yaani niko free kabisa. Safi kabisa. Hapo ondokeni tu. Mkaishi kama kwenu.
Tusindikize bwana.
Ah, hakuna shida. Ngoja niwasindikize.